Mtazamaji wa Daily News Digital, shirika la bima la taifa lina aina mbalimbali za bima. Kubwa hapa wametuletea katika maonyesho ya Nane Nane ni bima ya mazao. Sasa tumsikilize kiongozi hapa tueleze katika hizo bima za mazao ni mazao yapi hasa ambayo wao wanayakatia bima na ni kwa sababu zipi?
Karibu sana ndugu mtangazaji. Ni siku nyingine kwa mara nyingine tena katika hivi viwanja vya John Mwakangale hapa Mbeya katika maonyesho ya Nane Nane. Shirika la bima linaendelea kutoa huduma katika viwanja hivi, na kikubwa zaidi tunaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya masuala ya bima, nini maana ya bima, lakini pia changamoto au majanga ambayo wanakutana nayo katika shughuli zao au ambayo yanaweza akaathiri mali zao. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, lakini pia kama kuna mwananchi au Mtanzania yoyote ambaye anahitaji bima anaweza akafika hapa na kuweza kujiandikisha na kuweza kupata bima kutoka Shirika la Bima la Taifa. Shirika la Bima la Taifa linaendelea kutoa huduma ya bima ya mazao katika nyanja tofauti tofauti, na ukiangalia katika ukanda huu wa nyanda za juu za kusini, ni maarufu sana katika zao la parachichi, na wakulima wanafikiri kwamba zao la parachichi ni sehemu ambayo hatulifanyii kazi. Si kweli. Shirika la Bima la Taifa linatoa huduma ya bima ya mazao mpaka kwenye zao la parachichi. Kwa hiyo kama kuna mwananchi ambaye yuko hapa katika viwanja hivi au yuko karibu hapa, anaweza akajongea hapa na kuweza kujua kwa undani nini tunakava katika viwanja vya nani katika zao la parachichi. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba tuna cover moto ambao unaweza kwenda kuunguza ile miti ya parachichi katika shamba, na bima yake ni kwa muda wa mwaka mmoja. Mwaka mmoja ukiisha, mkulima atatakiwa kurenew bima yake.
Mbali na zao la parachichi kuna mazao mengine ambayo nyinyi kama shirika la bima pia mnayapa ruhusa kukata bima hapa kwenu?
Ndio, kama nilivyosema mwanzoni, sio zao la parachichi tu, na nasemea hivi zao la parachichi kwa sababu tumepata bahati ya kutembelewa na wakulima wa miti ya parachichi hapa ambao walikuwa wanafikiria kwamba parachichi hatulifanyii kazi au ni eneo ambalo hatulitolei bima. Kwa hiyo nilianza na parachichi kwa sababu ni sehemu ambayo tumepata hiyo concern kutoka kwa wakulima kwamba walikuwa wafikiri kwamba parachichi na yenyewe inakatiwa bima. Kwa hiyo ni mazao mengi ambayo tunakatia bima, lakini ukija kwenye mpunga tunakatia bima, ukija kwenye mahindi tunakatia bima, ukija kwenye maharage tunakatia bima, ukija kwenye alizeti tunakatia bima. Kwa hiyo unaweza nikisema, ndugu mtangazaji, ni mazao mengi tu ambayo tunatolea bima. Kwa hiyo sio miti ya maparachichi, lakini mpaka miti ya biashara hii misitu na yenyewe tunaikatia bima. Tunaenda mbali mpaka kwenye mazao mengine ya kimkakati, kwa mfano kahawa, korosho, na yenyewe pia tunaweza kutoa huduma katika maeneo hayo, na tayari tunatoa huduma na tunazidi kutoa huduma. Ndio.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia mtaalamu akitueleza sio parachichi peke yake bali ni mazao mengi na umemsikia akiyataja ambao wao wanayakatia bima na ni katika mwaka mmoja basi una renew tena. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba wewe mkulima na mfugaji basi unakuwa katika yani sehemu salama katika kufanya majukumu yako, usipate hasara katika yale ambayo yote yanaweza kukukumba katika kipindi ambacho wewe unatekeleza swala lako hilo, ikiwemo la kilimo au la ufugaji. Daily News Digital haina la ziada kutoka hapa. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kukuletea mengi kuhusu shirika la bima la taifa.